Leo tunaendelea na darsa yetu hasa katika ilmu lmustalah, na leo tutaanza kutazama vichwa vya habari vya alfaslul awalu. Hii ni migawanyo ya habari binisba, kwa mnasaba wa habari hiyo, liusulihi ilaina, kwa namna ile habari ilivyo tufikia. Imegawanyika habari katika makundi mangapi? Kwa hiyo mtu akikuletea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, mwanzo itazame hadithi hiyo ipo katika kundi gani? Ni kundi la mutawatir au kundi la al-ahad? Kundi la kwanza anasema fa in kana lahu turqun ghairu mahsuratin biadadin muayyanin fahuwa almutawatiru. Lakini kadhalika ikija habari hiyo ikawa na njia mahsuratin, iliyodhibitiwa, imedhibitiwa kwa idadi maalum, fahuwa al-ahad, basi hiyo hadithi inaitwa hadithul ahad. Na kila moja miongoni mwa hadithul mutawatir na miongoni mwa hadithul ahad, kila moja miongoni mwa makundi haya kuna migawanyo yake. Kuna majitu yanasoma hadithi na ukiambia akupangie silsilatu ruwat atakupangia vizuri kabisa, na adalatu ruwat atapanga vizuri kabisa, tena bila tatizo la hali ya aina yoyote, lakini kaelewa. Ikiwa watu wanafadhili mamisi wanatembea uchi wamevaa vichupi, ikiwa watu wanafadhili mchezo wa ngumi na masumbwi kwa mapesa mengi, ikiwa watu wanafadhili mipira tena kwa mapesa mengi kabisa, na mambo mengine mengi machafu machafu na ya hovyo na yasiyofaa, vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Najua wapo watu wenye mioyo wanaoguswa na hili, wapo na wanaofanya hili insha Allah, sisi tunajua wapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena, mahitaji yetu tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika na kila kile ambacho ndugu yangu unajua hiki kikiwepo studio, basi studio itakuwa ya kisasa zaidi. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Tunahitaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu vyombo vyetu vimechakaa sasa, ni muda mrefu vimekuwa vikitumika, kwa hiyo vimechakaa, tunahitaji kupata vingine biidhnillah, majambo yaende vizuri. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono, tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, Leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika ilmu almustalah, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazali Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na darsa yetu hasa katika ilmu almustalah, na leo tutaanza kutazama vichwa vya habari vya alfaslul awwalu, kwa maana kipambanuzi cha kwanza. Tumeona katika darsa yetu iliyopita, tukaona habari imegawanywa katika sehemu ngapi? Mbili. Kuna khabarul mutawatiru na kuna khabarul ahad. Hizi ni habari zimegawanyika katika sehemu ngapi? Mbili. Na tukaona katika kila habari miongoni mwa hizi habari ina mabhathaini au mabhathani, ina tafiti za aina ngapi? Kwa hiyo inshallah tutahitaji kuingia katika tafiti ya kimoja baada ya kingine ili tuzijue hadithi za Bwana Mtume Muhammadin ala dawin sahihin, katika mwangaza ulio fasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati tunaingia kuyaona hayo, niwakumbushe ndugu zangu, mnamo tarehe 16 ya mwezi huu wa saba kutakuwa ndio ile siku ya munakasha adhim kabisa utakaokwenda kufanyika pale katika jiji la Tanga. Sheikh Sabasib El Kubra atamnyosha vizuri kabisa bila kupindapinda mtoto wa Bachu huyu ambaye bila shaka atakwenda kupigwa msasa vizuri kabisa, mambo yaweze kukaa sawa sawa biidhnillah. Hivyo ndugu zangu, popote pale mlipo duniani, zingatieni tarehe hiyo. Lakini kadhalika wale ambao tunaweza kuhudhuria, kuna ndugu yangu yuko Marekani, yeye kasema mapema atahudhuria katika jiji la Tanga. Lakini kadhalika vile vile tunawaeleza ndugu zetu, bila shaka tuna mahitaji ambayo yanahitajika kwa ajili ya munakasha huo. Bado maandalizi mawili matatu hayajakamilika. Tunahitaji tupate angalau katika mjumuiko wa zile kosta ambazo zitaitoka hapa Dar es Salaam kwenda Tanga, bado tuna mapungufu ya kosta mbili katika zile tano ambazo tulizozihitaji. Kwa hiyo na wewe ikiwa ni kipenzi cha Bwana Mtume Muhammadin, watu wa tasawufu mpo bwana, lakini kadhalika wale Waislamu wanaoguswa na kuchukizwa na kila wakati kutukanwa, kudhalilishwa mashehe, kupewa sifa mbaya ambayo hawana, wewe ambao unachukizwa na hili, tunakuomba biidhnillah tukakomeshe upuuzi huu ambao umekuwa ukijitokeza mara kwa mara. Naamini vipenzi vya Mtume wapo, naamini kabisa watakaoguswa wapo, ambaye mtu anaweza kusema mimi ninaweza nikabeba gharama ya kosta moja ikatoka hapa ikachukua mashehe ikapeleka katika ardhi ya Tanga na ikawarudisha katika ardhi ya Dar es Salaam. Inawezekana, na mimi sina wasiwasi wala sina mashaka, kwa sababu najua vipenzi wa Allah wapo, vipenzi wa Bwana Mtume wapo, na wanaweza kufanya na watafanya na wanafanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo biidhnillah Tarehe 16 mwezi huu ni siku ya Jumapili tu. Baada ya Jumapili ya kesho, basi hiyo inayofuata ndo siku yenyewe mtu atakwenda kuning'inizwa vizuri, juu haendi chini ya kanyagi, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kuanzia hapo nafikiri porojo tutakuwa tumezifunga rasmi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunasema alfaslu alawalu, somo la au fasli au kipambanuzi cha mwanzo katika zile mabhathi ambazo tunakwenda kuzitazama. Kipambanuzi cha mwanzo katika nini? Taqsimul khabar binisbati liusulihi ilaina. Hii ni migawanyo ya habari binisba, kwa mnasaba wa habari hiyo, liusulihi ilaina, kwa namna ile habari ilivyotufikia. Migawanyo ya habari kwa mnasaba wa namna habari ambavyo zilivyotufikia, tunaipa hukumu gani? Tunaita jina gani? Je, ipo katika utaratibu gani? Tuzijue hadithi za Bwana Mtume Muhammadin harfiyan biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sasa wataalamu wa ilmu lmustalah wanasema yanqasimu lkhabar binisbati liusulihi ilaina ila qismain. Hawa mabwana wanasema imegawanyika habari binisbati liusulihi ilaina, kwa mnasaba wa habari hiyo namna ilivyotufikia, ila qismain, imegawanywa katika makundi mangapi? Kwa hiyo mtu akikuletea hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin, mwanzo itazame hadithi hiyo ipo katika kundi gani? Ni kundi la mutawatir au kundi la al-ahad? Lazima utazame hapo mwanzo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Wewe mzee Sazo, tunakwenda sawa? Ndio maneno ya Mtume hayo. Hii ndio maalumati ambayo yanahitaji kufahamu vema maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin. Sasa mabwana wanasema imegawanywa ilmu yani habari kutokana na mnasaba wa namna ilivyotufikia, imegawanywa katika makundi mangapi? Kundi la kwanza anasema fa in kana lahu turqun ghairu mahsuratin biadadin muayyanin fahuwa almutawatiru. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Fa in kana lahu turq, ikiwa kwamba hiyo hadithi au habari ambayo iliyotufikia inazo njia nyingi. Turqu ni jamu taksiri litaghayyuri sighati mufradihi, ni jamu taksiri kwa sababu ya kubadilika jengeo la umoja wake. Watu wa nahwu wanasema hivyo katika hali ya aina moja au nyingine, sawa. Tena ikiwa ghairu mahsuratin, ikiwa hii in kana lahu turqun ghairu mahsura, ikiwa ina njia nyingi lakini hazijapishana zote zile, yani njia ziko nyingi lakini hazijafanyaje? Hazijapishana. Biadadin muayyanin, tena ikiwa katika hali ya namna hiyo, ghairu mahsuratin biadadin muayyanin, hazijapishana lakini idadi ya waliopokea katika habari hizo ni idadi ambayo haihesabiki. Yani watu ni wengi wamepokea habari hiyo hiyo, lakini cha ajabu habari imepokelewa na watu wengi katika matabaka tofauti tofauti, lakini cha ajabu habari hiyo haijatofautiana katika hali ya aina moja au nyingine. Sinakwenda sawa? Fahuwa almutawatiru. Basi hiyo kimaarifa katika ilmu almustalah inaitwa hiyo ni khabaru almutawatir. Yani mutawatir ni habari ambayo kwa kanuni ya habari hiyo inakuwa imepokelewa na watu wengi kwa matabaka tofauti tofauti, lakini imepokelewa katika jambo moja. Hakukuwa na tofauti katika kwa kuwa wale wamepokea na wale na wale, labda litakuja tofauti. Hapana, yote inakuja katika hali ya aina moja. Hiyo ndiyo inaitwa khabarul mutawatir.
Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Na kama jinsi ambavyo alivyosema watu wa fani ya sarfa, ukisema almutawatiru aslu lkalima watara hadha fi'lu thulathi lmujarradi fazida fihi alifu litatabu'i baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara watara. Thumma zida fi awali attau litakallufi wattatabu'i fasara tawatara. Thumma zida fi awali alyau lilmudari'i fadumma fi akhirihi bidukhuli yai lmudari'i fasara yatawataru. Sawa, yatawataru. Faqulibat yau lilmudari'ati miman ba'da an dhumma almim lian yakuna ismu lfaili ba'da an kusirat ainu lkalima litamami binai alwazni fasara almutawatiru faudghimat fi ilmi almustalah fasara fain kana lahu turuqun ghairu mahsuratin biadadin muayyanin fahuwa almutawatiru. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kwa hadithu almutawatir ni hadithi ambayo imepokelewa na matabaka mengi ya hadithi, lakini imekuja kwa aina hiyo, ndio mutawatir.
Moja.
Nakwenda sawa? Lakini kadhalika wa in kana lahu turuqun mahsura, lakini kadhalika ikija habari, habari hiyo ikawa na njia mahsuratin, iliyodhibitiwa, biadadin muayyanin, imedhibitiwa kwa idadi maalum, fahuwa al-ahad, basi hiyo hadithi inaitwa hadithul ahad, kwa kuwa wamepokea watu lakini wamedhibitiwa, ni watu wawili, mmoja, watatu mathalan, wamedhibitiwa katika hali ya namna hiyo. Hii inaitwa hadithun al-ahadi, ni hadithi ambayo inakuwa katika grupu la al-ahad. Hukumu yake nini? Tutakuja kuiona biidhnillah subhanahu wa ta'ala na uchambuzi wake, ili mfahamu vizuri maneno ya Bwana Mtume Muhammadin, ili ukimwona mtu anaparamisha mishipa ya shingo, mimi na elimu ya hadithi, alafu anakuletea hadithul ahad katika sehemu ya hukumu, unaambia tulia wewe, sawa, tunakwenda sawa, ili mambo yawe katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema walikulli minhuma aqsamun wa tafasilun saadhkuruha wa absatuha insha Allahu ta'ala bimabhathaini huma. Sasa wataalamu wa ilmu almustalah wanasema walikulli minhuma, na kila moja miongoni mwa hadithul mutawatir na miongoni mwa hadithul ahad, kila moja miongoni mwa makundi haya aqsamun, kuna migawanyo yake, watafasilun, na kuna tafasili zake. Tafasil manake kimoja kimoja chake, sawa, ambayo tutakwenda. Anasema bwana mkubwa Mahmud, Dr. Mahmud At-Tahan, saadhkuruha, nitakutajia nini? Aqsamu, maana nitakutajia migawanyiko, wa tafasil, na ule upambanuzi wake nitakutajia, sawa. Tena wa absatuha, na nitakukunjulia palipokunjwa kunjwa, nitakukunjulia pawe wazi, ili ufahamu kwa ufasaha wa hali ya juu, insha Allahu taala, akitaka Allah subhanahu wa taala, bimabhathaini, katika zile tafiti za aina mbili, huma nazo ni kama ifuatazo katika darasa letu lijalo biiznillah subhanahu wa taala. Kwa hiyo darsa ijayo tukiwa hai na salama, tutakwenda kutazama mabhathi mbili, kwa maana tafiti mbili zitakazokwenda kutafiti katika nini, hadithul mutawatir, na zitakwenda kutafiti hadithun al-ahad biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili watu tuzijue hadithi za Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi kuna majitu yanasoma hadithi na ukiambia akupangie silsilatu ruwat atakupangia vizuri kabisa, na adalatu ruwat Atapanga vizuri kabisa tena bila tatizo la hali ya aina yoyote, lakini kaelewa. Kwani kupanga silsilatu ruwati ndo kuelewa hadithi? Hivi unafikiri ndo kuelewa hadithi? Kwamba umepanga tu silsilatu ruwati, nimeelewa sana sana sana. We, kuna kitu kinachoitwa mafhumu katika hiyo hadithi. Umefahamu nini katika hiyo silsilatu ruwati? Silsilatu ruwati ni kudhibiti usahihi wa hadithi au ubovu wake. Tunakwenda sawa? Si ndio ilmu almustalahi huwa ilmun biusulin wa qawaida yu'rafu biha ahwalu sanadi wal matni min haythu alqabul warad. Si ndio wanavyosema hivyo wenyewe wenye ilmu yao? Wanasema ni ilmu inayofundisha misingi na kanuni. Kwa hiyo kumbe kuna misingi na ni vitu viwili tofauti. Msingi ni nini? Kanuni ni nini? Hapa ndio inatakiwa watu tuwekane sawa hapa. Sawa? Tena kanuni na misingi yurafu biha, vitatambulika kwa vitu hivyo vingapi? Kwa hiyo ili utambue ahwalu sanadi lazima uwe na usul, na ili utambue ahwalu sanadi lazima uwe na qawaid, si ndio hivyo? Ndio wanavyosema yuraf biha ahwalu sanadi, zitatambulika kwazo hali nyingi za sanad. Na ndio maana neno likaja ahwalu, jamu taksiri bihi alifu zaid ba'dahu harfun, yani harfi ambayo imezidi baada yake harfi moja, yani kuna alifu imezidi ahwa katika wao hapa kuna alifu, hii alifu ndo zaid, alafu baada ya hii zaid ya alifu kuna harufi moja ya asili katika harufi iliyotokana na neno hili. Ndio maana tukasema ni kanuni, ni usuli, misingi na kanuni ambazo kwa kanuni hizo hutambulika hali nyingi. Sawa? Hali nyingi za nini? Asanadi ya muhimili wa hadithi, wal matni, na matini zenyewe. Sawa? Kwa hiyo ni hivyo min haythu alqabul warad, kiasi ambacho utajua imekubaliwa au imekataliwa. Na hapa ieleweke, kuna wakati hadithi inaweza ikawa dhaifu sanad lakini sahihu almatni. Pia hii kitu kifahamike. Inawezekana ikaja hadithi ambayo sanadi ni mbovu, ni dhaifu kisanadi, lakini kimatni ni sahihi. Sio kila hadithi ya dhaifu basi haifai. Inawezekana ikaja hadithi dhaifu as-sanadi, sawa, katika sanadi ni dhaifu, lakini kadhalika katika sahihu al-matni, lakini matini ni safi, haina shida wala haina mushkil katika hilo. Na kuna wakati hadithi inaweza ikaja katika utaratibu wa namna hiyo, yani kinyume chake, maana yake ikawa sahihu al-matni, yani sahihu sanadi, sanadi ikawa iko sawa, lakini matni ina shida. Ndio tunapata shadhu hizo na mfano wa hayo. Sahihi katika kisanadi, lakini katika matni kuna kuwa na mambo ya kuchomekewa. Kwa mfano ile hadithi ya kutikisa kidole wakati wa swala, ile kutikisa kidole kana yuhariku, hiyo ni shadh, imechomekwa. Maana yake hadithi ukitazama silsilatu ruwati iko safi, lakini shadh. Kwa nini? Kwa sababu imekuwa nini? Ni sahihu sanadi lakini dhaifu almatni. Matni kuna shida, kuna mtu kaishatia kidole chake hapo, ili mradi atetee katika kale kakundi kake kafanya hivi. Mtihani mkubwa. Wallahi ni hatari. Sasa Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mbona hapa mtaelewa vizuri tu na mambo yatakwenda sawa. Hadithi za Bwana Mtume tutaelewana tu inshallah. Wewe si umeona hii kana yuharriku, Mtume alikuwa anatikisa kidole. Ukitazama sana ile hadithi haina shida mzee, lakini kuna neno limechomekwa,
Kuna ile inaitwa ile.
shadhu hiyo ujue. Sasa Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi Educator Haya yote sawa, inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Kwa hiyo inshallah, na mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Rabbi. Ikiwa haya tunayofanya tunapata thawabu, Mwenyezi Mungu tunakuomba thawabu zetu zipeleke kwa mashekh zetu pamoja na wazazi wetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Insha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tarehe 16 tukutane Tanga, bato sio la kitoto litafanyika pale biidhnillahi alkarim. Hapa mkononi mwangu ninayo laptop hii HP. Hii ni maalum sana, imetumwa na ndugu zangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala Kutoka katika ardhi ya Oman. Lengo la msingi ije ifanye kazi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu huyu kasema, mashallah, kazi mnayoifanya ni kubwa na mimi naiona siku zote. Bila shaka natoa laptop hii ije ifanye kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la msingi tuboreshe studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Amejitolea huyu, ni mja wa wema, ni mja ambaye si tajiri bali moyo wake umejaa utajiri biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Zetu ni dua, tunaandaa dua maalum kwa ajili ya ndugu yetu huyu aliyejitolea laptop yake kutoka katika ardhi ya Oman. Ingawa wapo wengine ambao bila shaka kutoka katika ardhi ya Oman wamesema na tayari wametununulia kamera na zipo njiani, na zikifika pia tutakuonyesheni na tutaandaa dua kwa ajili yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bado tunahitaji laptop za kutosha kabisa, na bado tunahitaji desktop za kutosha kabisa, na bado tunahitaji kamera, mataa, maiki, stendi na kila kile ambacho wewe unakijua kikiwepo katika studio yetu itatengeneza muonekano uliokuwa bora, na tutafanya kazi zetu kwa usasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe unamjua tajiri gani ambaye ukimfikishia ujumbe huu bila shaka naye itakuwa ni sehemu maalum ya kuweza kulichangia jambo hili? Fikisha ujumbe huu, Allah atakulipa kwa jitihada ambayo wewe umeifanya, na wewe ukawa ndio sababu ya sisi kufanikiwa katika malengo yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo halitoshi, biidhnillah, hapa mkononi mwangu nina laptop nyingine hii. Hii laptop biidhnillah subhanahu wa ta'ala kutoka kwa ndugu yangu. Yeye huyu ndugu yangu yupo katika ardhi ya Kenya, yani nchini Kenya hapo. Yeye kasema mimi ninayo na kazi ninaiona, matunda ni mazuri, watu wanapata ilmu, basi insha Allah nami nitatoa laptop yangu hii. Sisi tutanyanyua mikono na kumwambia Allah, ya Rab, mja wako huyu kalifanya hili, si kwa maana yeye ni tajiri sana, si kwa maana yeye kwamba yeye alikuwa hana kazi nayo, la, bali amefanya hivyo kwa kuona kazi kubwa tunayoifanya, sapoti yake ni muhimu kwetu ili mambo yaweze kwenda mbele biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.